Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu, na leo tunapoadhimisha Dominika ya Matawi au tunaita Dominika ya Mateso. Katika Dominika hii ndugu zangu, tunaingia katika lile juma kuu, juma ambalo ndani yake tunaenda kuadhimisha fumbo kubwa la ukombozi wetu, fumbo la mateso, la kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo leo ujumbe ambao nataka niulete kwako leo katika Dominika hii ya Matawi ni ujumbe ambao nimeuweka kwa namna ya swali kwamba je, wewe ni mfuasi wa Yesu au wewe ni shabiki wa Yesu? Ni ujumbe ambao unatutaka tuingie ndani yetu na tutafakari kwa kina kwamba je, mimi ni mfuasi wa Yesu au mimi ni shabiki wa Yesu? Unajua, ili uelewe, ngoja nikueleze kwa namna hii. Unajua, mpira wa miguu ni kati ya mchezo ambao unavuta attention ya watu wengi duniani. Nafikiri ni kati ya mchezo wa kwanza ambao unapendwa zaidi duniani. Mechi zile kubwa, mechi moja inaweza ukakuta inatazamwa na watu milioni 250, 300, 400. Wako wengine unakuta wako pale pale kiwanjani wanatazama muda huo, wengine wanatazama kwenye runinga zao, wengine hata wanatazama kwenye simu zao, wengine hata wanafuatilia wakiwa safarini kwenye simu zao, au wengine wanatazama kwenye kompyuta zao ofisini. Nimeona watu wengine ili wasikose dakika hata moja, wanafunga hata biashara zao, wanafunga kazi zao, hawaendi kazini ili waweze kufuatilia mechi hiyo. Nimeona hata wengine wanavaa jezi za timu zao kama fahari. Timu inacheza Uingereza, lakini mtu anavaa jezi akiwa Dar es Salaam, au mwingine anapaka hata rangi uso wake kama timu inatumia rangi ya bluu na nyeupe, anapaka uso wake rangi ya bluu na nyeupe. Nimeona wengine hata wanakesha usiku kucha wakifuatilia mechi. Wako wengine hata wameingia kwenye extreme mbaya, wanabeti, wanaweka pesa, wanabeti kwa matumaini ya ushindi. Kwa hiyo unaona ni mchezo ambao umevuta attention kubwa. Lakini jambo la kushangaza ni hili kwamba hao wote hao wanaotazama, hao wanaobeti, hao wanaoshangilia, wote wako nje ya uwanja. Hawagusi mpira hata mara moja, hawachoki, hawajeruhiwi kule uwanjani, wala hawatoki hata jasho wakati mwingine. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni mashabiki, ni mashabiki. Lakini upande mwingine kuna hili kundi lingine ambao ni kundi dogo sana. Hili ni kundi la wachezaji. Hawa ndio wanakimbia dakika 90 uwanjani. Wakati mwingine hata na nyongeza, unakuta mechi nyingine inaenda mpaka dakika 120. Wengine hawa ndio ambao wanapambana, hawa ndio ambao wanachoka, hawa ndio ambao wanaumia, hawa ndio ambao wanaweka maisha yao yote uwanjani, hawa wachezaji. Na unajua mwisho wa siku kombe linakwenda kwa nani? Au zile medali zinakwenda kwa nani? Unaposhinda kombe haliendi kwa washangiliaji, kwa mashabiki. Kombe huwa linaenda kwa wachezaji, kwa wachezaji. Na ndio ndugu zangu, masomo yetu ya leo yanatuuliza swali zito sana. Nataka tujiulize swali hili zito sana. Wewe ni nani katika imani yako? Mimi ni nani katika imani yangu? Je, mimi ni mshabiki wa Kristo au mimi ni mfuasi wa kweli? Maana yake mchezaji. Mimi ni nani? Ni mshabiki wa Kristo au mimi ni mfuasi wa kweli? Je, ninapokwenda kanisani, ninakwenda kanisani kushangilia tu? Je, ninasema amina lakini maisha yangu hayabadiliki? Je, ninampenda Yesu wakati mambo ni mazuri tu, wakati mambo yanakwenda vizuri tu, wakati maisha yangu yako vizuri tu, au wakati nabarikiwa tu? Je, niko tayari kubeba msalaba? Niko tayari kujitoa na kusimama na Kristo hata katika nyakati ngumu za maisha, hata wakati wa mateso, Hata wakati wa majaribu, je, niko tayari kusimama na Yesu? Ndugu zangu, injili yetu ya leo tumesikia somo refu kabisa hilo. Kwa kweli ni kioo, ninaweza nikatazama, ni kioo cha sisi kujitazama. Injili hii ndugu zangu, mwanzo kabisa watu wanabeba matawi ya mitende, watu wanatandika nguo zao chini, alafu yule punda aliyembeba Yesu anapita juu yake, anakanyaga zile nguo juu yake ili asikanyage vumbi. Wanashangilia watu huku wakiimba hosana, hosana mwana wa Daudi. Wanashangilia, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wanashangilia, wanaimba hosana, wanafurahi, wanamshangilia Yesu kama mfalme anaingia Yerusalemu kama mfalme. Wanafurahi, wanashangilia hawa watu. Lakini baada ya muda mfupi tu, watu wale wale, midomo ile ile iliyoshangilia ikaimba aleluya Yesu, hosana mwana wa Daudi, midomo ile ile iliyosema hosana mwana wa Daudi, wanapiga kelele tena. Midomo hiyo hiyo inapiga kelele, inasema asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Ndugu zangu, hawa ni watu wale wale, lakini mioyo yao ndio imebadilika. Mwanzoni mioyo yao ilikuwa kwenye timu ya Yesu ikishangilia hosana mwana wa Daudi. Halafu ghafla mioyo yao ikaacha timu ya Yesu ikaingia timu nyingine, na sasa wanapaza sauti na kusema asulubiwe, asulubiwe. Ndugu zangu, hii ndiyo hatari ya ushabiki. Hii ndiyo hatari ya ushabiki. Ushabiki hauna mizizi. Ushabiki unategemea hisia zaidi. Ushabiki unabadilika kulingana na hali. Leo unampenda Yesu, kesho unamsahau. Huo ni ushabiki. Leo unasema hosana, hosana mwana wa Daudi, kesho unasema asulubiwe, asulubiwe. Huo ni ushabiki, madhara ya ushabiki. Sasa leo kanisa linatualika ndugu zangu kwamba tusiwe mashabiki wa Kristo, lakini tuwe wafuasi wa kweli. Tusiwe watazamaji, lakini tuingie uwanjani. Tusiwe washangiliaji tu, lakini tushuhudie kwa maisha yetu. Kwa sababu ndugu zangu, mwisho wa siku ufalme wa Mungu hautolewi kwa mashabiki. Mwisho wa siku ufalme wa Mungu unatolewa kwa wachezaji ambao ndio wafuasi wa kweli. Ndugu zangu wapendwa, huyu mfuasi ni mtu wa namna gani? Huyu mfuasi ambaye si mshabiki ni mtu wa namna gani? Unajua, mfuasi ni yule ambaye anafuatana na mwalimu wake. Ndiyo tafsiri ya haraka ya mfuasi. Ni mtu ambaye anafuatana na mwalimu wake, anajifunza kutoka kwa mwalimu wake. Lakini zaidi ya yote, mfuasi anachukua maisha ya mwalimu wake kama kielelezo cha maisha yake. Haishi tu kujifunza, lakini anafanya yale maisha ya mwalimu wake kama ndio kielelezo cha maisha yake. Si mtu anayesikia tu. Mfuasi ni mtu ambaye anaishi kile anachokisikia. Mfuasi si mtu anayeshangilia tu. Lakini mfuasi ni yule ambaye anasimama na mwalimu wake mpaka mwisho. Sasa leo nataka kuzungumza mambo muhimu matatu, mambo muhimu matatu kutoka kwenye masomo yetu ya leo, mambo muhimu matatu. Jambo la kwanza ndugu zangu, huyu mfuasi wa Kristo ni mnyenyekevu wa kweli na haogopi mateso. Sifa ya mfuasi wa Kristo ni mnyenyekevu na kwa kweli haogopi mateso, haogopi mateso. Ndugu zangu, unyenyekevu hauonekani tu kwenye maneno, lakini unyenyekevu unaonekana kwenye maisha na hasa wakati wa changamoto. Mfuasi wa kweli ndugu zangu haogopi mateso. Kwa nini haogopi mateso? Kwa sababu anajua jambo moja kubwa, kwamba Bwana yuko pamoja naye. Ndugu zangu wapendwa, ninaomba tukubali ukweli huu wa kwanza, Kwamba mateso ni sehemu ya maisha. Mateso ni sehemu ya maisha. Mateso ni sehemu ya maisha. Kwa mfano, mateso ni sehemu ya maisha ya ndoa. Unajua, mume na mke wanaweza wakawa wanapendana sana, wanaweza wakawa wanapendana kweli kweli, lakini kuna nyakati ambazo kwenye pamoja na huo upendo wao, kuna nyakati za kutokuelewana, kuna nyakati za kukoseana, kuna nyakati za kuumizana, au hata kwa maneno, au hata kuumizana hisia. Sasa mfuasi wa Kristo aliyeko kwenye ndoa huwa hakimbii, huwa haziri, huwa anapambana. Hapambani kwa kufoka, hapambani kwa kelele, Anapambana kwa upendo. Mfuasi wa kweli anapambana kwa upendo. Hawezi kukimbia kwa sababu wameshindwa kuelewana. Hapana. Mateso, ndugu zangu, pia ni sehemu ya jumuiya zetu. Unaweza kuwa unaishi na watu, lakini ni kawaida kabisa tunapoishi kwenye watu, kuna nyakati kunakuwa na migongano ya tabia. Kuna nyakati kunakuwa na vitabia tabia na wivu, kutokuelewana. Kuna tabia za namna hiyo, majivuno, kuna tabia ya namna hiyo. Swali la kujiuliza ni je, wakati wa namna hiyo unavumilia au unakata tamaa? Lakini pia ni muhimu tufahamu mateso ni sehemu ya kazi zetu za kila siku, ndugu zangu. Kwa mfano, unaweza kuwa unafanya kazi kwa bidii sana, lakini hupati yale matokeo unayoyataka na inakuletea mateso. Au uko kazini unatendewa tofauti kabisa, unatendewa visivyo haki. Sasa swali la kujiuliza, je, utakata tamaa au utaendelea na uaminifu wako? Ndugu zangu, nachotaka kusema ni hiki kwamba hatuwezi tukakwepa mateso kwenye maisha. Hatuwezi tukakwepa changamoto, zinakuja kwa namna mbalimbali. Hatuwezi tukajiita Wakristo hapo hapo tunakwepa msalaba. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu Kristo mwenyewe aliteseka, na Kristo alipoteseka, ndugu zangu, Kristo hakukimbia mateso. Ndiye mfano wetu mkuu. Mtume Paulo anatuambia alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Maanake nini? Kristo hakukimbia mateso. Kristo hakujitetea kwa nguvu, wala hakulipiza kisasi, bali alikubali njia ya unyenyekevu. Ndugu zangu wapendwa, unyenyekevu wa Yesu unaonekana wazi. Unaonekana wapi? Kwenye Injili ya leo tunaona jambo moja la kushangaza, kwamba Yesu anaingia Yerusalemu kama mfalme. Anaingia kama mfalme, lakini sio juu ya farasi. Anaingia kama mfalme juu ya punda. Unajua zile familia wakati ule, zile familia bora zilizokuwa na uwezo, matajiri, walitumia farasi. Lakini wale wengine wa kawaida wale walitumia punda, wale maskini walitumia punda. Leo Yesu anaingia kama mfalme, lakini si aliyepanda juu ya farasi, lakini aliyepanda juu ya punda. Ndugu zangu, hii ni ishara kubwa ya mfalme mnyenyekevu, mfalme wa amani. Punda ni mnyama wa amani, mfalme wa amani, mfalme anayekuja kwa ajili ya walio chini. Ndugu zangu, huu ndio ufuasi wa kweli, ufuasi ambao haujivuni, ufuasi ambao haujikwezi, ufuasi ambao uko tayari kushuka chini ili wengine wainuliwe juu. Huo ndio ufuasi wa kweli. Huo ndio ufuasi wa kweli. Ndugu zangu wapendwa, Yesu ana haja na sisi. Yesu ana haja na wewe, ana haja na mimi. Unakumbuka alipotuma wale wanafunzi wake, aliwaambia nendeni mjini, mtakuta mwanapunda, mfungueni mje naye. Na kama mtu akiwauliza, mwambieni mwalimu anamuhitaji. Huyo mwenye punda akiwauliza mnampeleka wapi, mwambie mwalimu anamuhitaji, yeye ataelewa. Ndugu zangu, Yesu anachotaka kusema ni nini? Anasema ninakuhitaji, ninakuhitaji.
Anakuhitaji wewe binafsi, ananihitaji mimi binafsi, anahitaji moyo wako, anahitaji maisha yako. Kila mtu anaweza kusema kwamba labda mimi sina kipaji kikubwa, labda mimi siwezi kuhubiri, au labda mimi si muhimu sana. Lakini ndugu zangu, Yesu anasema leo, na kuhitaji jinsi ulivyo, na kuhitaji jinsi ulivyo. Unajua, ni kama vile yule mwenye punda. Yule mwenye punda hakujua kwamba Yesu atamtumiaje punda wake. Yule mwenye punda hakujua umuhimu wa punda wake ni mkubwa kiasi gani, hakujua. Yeye alichojua ni kwamba alitoa alichonacho. Ndugu zangu wapendwa, wengine inawezekana mna talanta nzuri, wengine labda hata mna muda. Unaweza kusema sina kipaji, lakini una muda. Kuna wengine hata mna mali, kuna wengine hata una nafasi ya kusaidia wengine. Swali ni je, tunatoa au tunang'ang'ania? Ndugu zangu, tukumbuke jambo hili muhimu sana kwamba mfuasi wa kweli ni mnyenyekevu. Mfuasi wa kweli hakimbii mateso. Mfuasi wa kweli yuko tayari kujitoa, anaitikia wito wa Yesu bila kusitasita. Mfuasi wa kweli, ndugu zangu, sio shabiki anayeshangilia tu, hapana. Mfuasi wa kweli ni mchezaji anayeshuka uwanjani kupambana. Huyo ndiye mfuasi wa kweli. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, Yesu anahitaji moyo ulio safi, na ni muhimu sana niliseme hili. Yesu anahitaji moyo ulio safi. Ndugu zangu wapendwa, kwa nini ninasema hivi? Tumesikia vizuri sana katika injili hii ndugu zangu kwamba yule mwanapunda aliyembeba Yesu alikuwa hajapandwa na mtu yeyote bado, alikuwa hajapandwa na mtu yeyote. Ndugu zangu, hii ina maana nzito sana kiroho kwamba ni punda wa namna gani huyu ambaye hajapandwa na mtu yeyote? Ni punda asiye na mawaa, ni punda aliyekuwa safi, hajatumika kwa kitu kingine chochote. Maana yake juu yake huyu ni punda ambaye juu yake Yesu anakaa. Ukumbuke Yesu hana doa la dhambi, hana doa la dhambi. Sasa hapa tunapata ujumbe muhimu sana ndugu zangu kwamba Yesu anahitaji kile kilicho safi ili akae juu yake. Ngoja nirudie. Yesu anahitaji kile kilicho safi ili akae juu yake. Kwa hiyo tujitazame tunapomwendea Yesu. Tujitazame tunapomwendea Yesu. Mara nyingi ndugu zangu, mimi ninafikiri kwamba tunamwendea Yesu lakini mioyo yetu labda haijakamilika namna hiyo. Tunamwendea Yesu lakini mioyo yetu imejaa mambo ya dunia. Tunamwendea Yesu lakini mioyo yetu labda imejaa vinyongo. Tunamwendea Yesu lakini mioyo yetu labda imejaa chuki. Tunamwendea Yesu lakini mioyo yetu imejaa hasira, labda imejaa wivu, imejaa mashindano, masengenyo, imejaa hukumu juu ya wengine. Tunamwendea Yesu huku mioyo yetu imejaa uchungu na kutokusamehe. Ndugu zangu, tukumbuke hivi, moyo ukiwa umejaa vitu hivi, moyo ukiwa umejaa vitu hivi, Yesu anakosa nafasi ya kukaa ndani yetu. Hebu fikiria huu mfano. Unamkaribisha mgeni wa muhimu sana nyumbani kwako, mgeni wa muhimu sana nyumbani kwako, alafu unampa chumba, unamhakikishia kwamba kuna chumba cha kulala, nimekuandalia chumba cha kulala, alafu unampa chumba cha kulala, lakini hicho chumba anaingia anakuta kimejaa vitu visivyo na mpangilio, anakuta hakuna nafasi ya kukaa, anakuta hakuna nafasi ya kupita, anajiuliza nitaingiaje nilale? Hakuna nafasi, chumba chenyewe kiko ni kichafu, si kisafi. Hebu fikiria huyo mgeni ataishia wapi? Atakubali kulala kwenye hiyo nyumba ya hali hiyo? Ndugu zangu, hivi ndivyo ilivyo na kwa Yesu pia. Wakati mwingine nafikiri ndivyo ilivyo na kwa Yesu pia. Tunamwita Yesu kwa maneno mengi sana, tunamwita Yesu kwa sala nyingi sana, lakini mioyo yetu imejaa vitu vingine. Tunamwambia Yesu karibu, lakini kwa kweli ndani yetu hakuna nafasi ya Yesu kuingia, hakuna nafasi.
Kumejaa. Ndugu zangu, Yesu anahitaji moyo usiopandwa na kitu kingine chochote. Maana yake Yesu anahitaji moyo usiopandwa na dhambi. Yesu anahitaji moyo usiomilikiwa na dhambi. Yesu anahitaji moyo usiomilikiwa na mambo ya dunia. Yesu anahitaji moyo usiotekwa nyara na mazoea ambayo sio mazuri. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kumilikiwa na chuki na hapo hapo unataka bado unamtaka Yesu kikamilifu. Haiwezekani. Huwezi kuwa unamilikiwa na hasira na uchungu, hujasamehe. Unajua msamaha na kinyongo, huwezi kushikilia msamaha na kinyongo kwa wakati mmoja, haiwezekani. Huwezi kumpa Yesu nafasi kamili wakati moyo wako umejaa vitu vingine, haiwezekani. Wakulima watanielewa vizuri, wale wakulima watanielewa vizuri. Ukipanda mazao shambani alafu ukaacha magugu yakue, unajua nini kinatokea? Magugu yanachukua nafasi ya mazao. Magugu yanachukua nafasi ya mazao. Vivyo hivyo, ndugu zangu, tukimkaribisha Yesu lakini tukaacha magugu ya chuki, tukimkaribisha Yesu huku tumeacha magugu ya wivu, magugu ya dhambi ziendelee, hivyo vitu ndugu zangu vitazima ile nuru ya Kristo ndani yako, vitazima. Tukumbuke ndugu zangu, Yesu alikaa juu ya punda asiyekuwa na mawaa. Leo Yesu anatafuta moyo usio na mawaa. Yesu hataki kuingia Yerusalemu tu leo. Anataka kuingia ndani ya moyo wako. Lakini swali la kujiuliza ni hili ndugu zangu, kwamba moyo wangu una hali gani? Moyo wako una hali gani? Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ndugu zangu, mfuasi wa kweli sio msaliti. Ngoja nirudie. Mfuasi wa kweli sio msaliti. Mfuasi wa kweli ndugu zangu, ningeweza kusema ni yule mwenye msimamo thabiti. Ni yule ambaye habadiliki kulingana na hali, habadiliki kulingana na hisia, habadiliki kulingana na mazingira. Tumesikia jambo la kusikitisha kwenye Injili ya leo kwamba watu wanamshangilia Yesu kwa nguvu zote alipokuwa anaingia Yerusalemu. Wanamshangilia kwa nguvu zote kama nilivyosema, wanapiga kelele hosana, hosana mwana wa Daudi. Lakini ifikiria, baada ya muda mfupi tu watu wale wale wanaanza kupiga kelele tena, asulubiwe, asulubiwe. Kinywa kile kile kama nilivyosema, kilichomsifu ndicho kinywa hicho hicho kinachomhukumu. Ndugu zangu, huu ni ukweli mchungu sana kuhusu sisi wanadamu. Wakati mwingine ndugu zangu, tunabadilika kwa haraka mno, tunabadilika kwa haraka mno. Leo uko upande huu, kesho uko upande mwingine. Leo unasema hiki, kesho unasema kitu kingine kabisa. Na hii ndugu zangu ni hata kwenye maisha ya kawaida tunaona, kwenye maisha ya ndoa kwa mfano, kwenye maisha ya ndoa leo mke anamshangilia mume wake, kesho anamsaliti. Leo mume anamsifia mke wake, kesho anamsaliti, anamsifia mwanamke mwingine hivyo hivyo. Leo mume anaweza kumsifia mke wake, kesho akamgeukia mwingine tena. Sasa hii ni tabia ya mwanadamu. Hata kwenye urafiki tu, leo mpo karibu, mnaongea vizuri, unakuta watu kesho hawaongei tena, kesho wamenuniana, kila mmoja ana hasira na mwenzake. Wakati mwingine labda hata kwenye kanisa watu wanasema Yesu ni Bwana, lakini kesho tunaishi kana kwamba Yesu hayupo. Ndugu zangu wapendwa, leo tunaitwa tuache ushabiki, tunaitwa tuwe wafuasi wa kweli. Tukumbuke ndugu zangu, tusibaki washabiki tu, tunaitwa tuwe wachezaji, tuwe wafuasi wa kweli. Ndugu zangu, kuna mfano mzuri sana mi naupenda. Yule mwizi aliyekuwa pale msalabani pamoja na Yesu wakati Yesu anasulubiwa, kulikuwa kuna wale wezi wawili walisulubiwa, mmoja kulia, mmoja kushoto. Yule mwizi hakuwa mshabiki wala hakuwahi kumshangilia Yesu mapema.
Hakuwahi kumshangilia Yesu kabisa. Lakini kwa zile dakika za mwisho pale msalabani alijinyenyekeza. Kwa zile dakika za mwisho aliomba huruma ya Mungu, na Yesu akampa ahadi, akamwambia leo utakuwa pamoja nami peponi. Kwamba leo utakuwa pamoja nami. Unajua kuna mmoja alisema aliiba ufalme wa Mungu si kwa nguvu, hakuiba ufalme wa Mungu kwa nguvu, aliiba ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu na imani. Kwenye dakika ya mwisho kabisa. Ndugu zangu wapendwa, nachotaka kusema ni hiki kwamba bado kuna nafasi, bado kuna nafasi, hujachelewa, bado kuna nafasi. Tunakaribia kabisa kumaliza kipindi cha Kwaresma. Hebu jiulize, umetumiaje Kwaresma yako? Umetumiaje Kwaresma yako? Hivi bado uko kwenye ushabiki au umeingia kwenye ufuasi wa kweli? Kwaresma imekusaidia kutoka kwenye ushabiki kuja kwenye ufuasi. Habari njema ni hii ndugu zangu, kwamba bado kuna nafasi ya mwisho, bado kuna nafasi ya mwisho. Na niseme hivi, ichukue wiki hii, juma hili kuu, kama dakika za mwisho wa mchezo wako. Chukua juma hili kuu kama dakika za mwisho. Kuna mchezaji mmoja aliwahi kusema kwamba mimi huwa sikatagi tamaa mpaka refa apige filimbi ya mwisho, kwa sababu hata kama tumefungwa bado ninaamini dakika ya mwisho bado tunaweza tukafunga, tunaweza tukafunga. Hakati tamaa. Ndugu zangu wapendwa, nimalizie kwa kusema hivi, bado filimbi ya mwisho haijapigwa. Kwa hiyo bado unaweza kutubu, bado unaweza kubadilika, lakini kumbuka kitu kimoja, filimbi ya mwisho ikipigwa, muda umeisha. Filimbi ya mwisho ikipigwa, muda umeisha. Hata ukifunga goli baada ya filimbi ya mwisho kupigwa, hilo goli huwa halihesabiwi. Kwa hiyo jitahidi kufunga goli kabla filimbi ya mwisho haijapigwa. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Nawatakia Juma Kuu lenye baraka, lenye tafakari nzito ya fumbo hili kubwa, fumbo la mateso, la kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza.